Maana unaona hata wakina Yeremia waliomba wakafanye kazi katikati ya mfalme na watamwambia ipasavyo. Mfalme hatakiwi kukemewa, mfalme hatakiwi kuonywa, ni kazi ilivyo. Lakini kuna muda walikuwa wanainuka wanaonya, na wakionywa wanakamatwa, wanafungwa, wakitoka wanaendelea. Una sababu hata wewe ulivyo, kuna sababu. Kuna vita imekutokea hapo ulipo, imekushinda. Kuna namna umekutana na changamoto zimekushinda. Kuna namna umekutana na kanisa limekuwa vita yako, kanisa limekuwa adui yako, kanisa limekuwa vipingamizi vyako, na unahisi huwezi kuendelea mbele tena. Lakini ajabu ni kwamba kila unapojaribu kumuuliza Mungu hakujibu. Kila unapojaribu kusema na Mungu hakujibu. Unashirikisha baadhi ya watumishi wa Mungu kukuombea kwa jambo hilo, lakini pia na wao hawana majibu. Wanakuambia endelea tu mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anakuwa kama amekuwa upande wako, lakini baada ya muda anakuacha, unabaki mwenyewe. Maana yeye sio mwenye huduma, sio mwenye mzigo, sio mwenye jambo. Hawezi kupatana nawe kila sehemu. Yuko mtu atasema tuko pamoja, lakini sio kweli. Wewe mwenyewe na Kristo wako ndio mnatakiwa kubeba mzigo sawa sawa na jinsi ilivyo. Na ukipata neema ya kumwamini Mungu, basi unatakiwa kusimama mahali pa jambo lako ili uone namna jambo lako linaisha. Maana Mungu huinua vilivyo vinyonge kuvipa nguvu. Lakini kama kinyonge hakijataka nguvu, hawezi kusema. Mungu unatembea kwenye sheria na kanuni zake. Basi 50 watatu akasema nitaificha talanta yangu, kwa maana aliyenipa huyu tajiri ni katili, asije akarudi akakuta nimeifanyia namna akanishtaki. Yesu aliporudi au yule bwana aliporudi, Biblia inasema akamuuliza kila mmoja sawasawa na alivyompa. Yule wa mwisho akasema mimi nilifukia chini nikitegemea siku ukirudi nikulipe, kwa maana nilijua wewe u katili, u mkorofi, u usiyeweza kustaha na vitu vingi. Akasema mjinga wewe, ulishindwa kupeleka hata kwa watu wa riba ili nikirudi nikute imezaa, ukaifikia chini, huwezi kuendelea mbele. Lakini alisema kwamba ikiwa mti mbichi unaweza kutendwa mambo haya, sembuse kwa nini mliokauka? Lakini hakuishia hapo, akasema duniani tunayo dhiki. Nilisema siku moja, utumishi wa Mungu sio rahisi kama unavyodhani, unahitaji kujikana. Mambo yote ambayo Mungu huyainua, huyainua kwa sababu, na kila kitu ukifanya akiwa na sababu yake maalum ili kutengeneza kitu. Ndio maana anasema wale waliosimamishwa walisimama kina Daniel zamani zile, ikapigwa mbiu, ikatengenezwa sababu kwamba asiwepo mtu wa kumtumikia Mungu kwa siku 30 isipokuwa katika sanamu hii. Na wewe ni mtu, ni mgeni, sio mwenyeji wa taifa hilo, sio mtu wa sehemu hiyo, sio mtu unayefahamika kwenye hilo eneo. Mungu anataka utukufu wake mahali pa ugeni wako. Hajali kwamba ni kitu gani kiko, hajali pana mfalme mwenye sheria au mwenye kanuni. Anataka akukute namna alivyotaka. Na ngoja nikwambie kitu, sauti na sababu ya Mungu haibebani na sababu ya mwanadamu. Kila unapoingia ukiwa umebeba kusudi la Mungu utakosana na wanadamu, kwa sababu hautashikamana nao hata mara moja, maana hawajabeba wazo lako, wamebeba wazo lao. Ndio maana unaona Yesu alipoingia hekaluni walimtoa mbio, wakajaribu kumpiga, wakajaribu kumsukuma kwenye shimo, akapita katikati yao akaenda zake. Ni kwamba hajabeba huduma ya kwao, amebeba huduma ya Mungu. Hayuko kusikiliza mtu, yuko kumsikiliza Mungu. Ni ngumu, na kuna watu wanataka uwasikilize wao ili uishi. Tofauti iko hapo. Ndio maana ukubwa wa vita yako utazaliwa sawasawa na namna ambavyo unatembea wewe kwenye nafasi yako. Nimeona kuna wakina baba wamekata tamaa na huduma zao, wameinama. Kuna waimbaji wamejaribu kuimba, wamepigwa vita, wameinama. Kuna watu walijaribu kufanya vitu mbele za Bwana nao wameinama. Njoo tuzungumze. Yesu anasema kwenye maisha ya nafasi ya utumishi duniani tunayo dhiki. Ni lazima ukubaliane na hili. Ndio maana waliomjua Mungu hawakuwahi kumlalamikia, walifanya huduma sawa. Kuna mahali Biblia inamwelezea Paulo kwenye Matendo ya Mitume kwamba alikamatwa yule baba akaingizwa kwenye jeneza ili avushwe nje kama mtu aliyekufa. Lakini baada ya kuvuka nje akapiga injili kama aliyotoka kupiga nyuma. Hakujali. Kuna muda tumevaa hofu na uoga kwa sababu ya maisha ya wanadamu na hawana pa kutupeleka, kwa sababu mwisho wa siku tutakufa wote, na mwenye hukumu atasimama kumhukumu kila mmoja sawa sawa na alivyotenda. Tofauti iko hapo. Ndio maana unafanya lipi kwenye maisha yako? Eti ni mahali gani ni sahihi kwa wewe kumtumikia Mungu? Maana umejaza sababu fulani fulani. Wengine ni ndoa, wengine ni waume, wengine ni wake, wengine ni kazi, wengine ni huduma, wengine ni ajira, wengine ni vitu mbalimbali ambavyo vinawafanya washindwe kukaa sababuni pa Bwana. Unaelewa? Sijui vizuri. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Adamu, nyuma kabisa. Na kukumbusha tena, na asubuhi nilikwambia. Alifanya kosa.
Mwanamke alimpelekea tunda akala. Mungu alipotokea kumuuliza akasema ni mwanamke huyu uliyenipa. Mungu hakumwangalia mwanamke, alimwangalia Adamu, kwa sababu hakumpa mwanamke huduma, alimpa Adamu. Na Mungu alimpa kanuni Adamu, hakumpa mwanamke. Alitaka asikilize kile alichomwambia Mungu. Akasema kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu ya kosa hili, utakula kwa jasho. Miba itaota mahali pa ardhi yako, utavitafuta vyema vitakukimbia. Hivi unahisi ni moja ya sababu ya msingi ya Adamu kufanyiwa au kutengenezewa adhabu hii kwa jambo alilotengenezewa? Ni sawa kabisa. Ndio maana nikwambia jambo, umebeba huduma, hakuna atakaye kuokoa katika huduma yako, hayupo. Isipokuwa ni Mungu tu ambaye amebeba nafasi yako, maana wewe na yeye ndio mna jambo, sio wengine. Watu wanaweza kuzungumza yoyote, wanaweza kuzungumza na pengine hata kukutisha tamaa, pengine hata kukuua, pengine hata kukudhulumu, lakini unasimamaje mahali pa nafasi ya huduma yako? Biblia inasema Danieli alipogundua pana njama katikati yake, alipogundua akasema sitawazia damu. Nilikuwa nikimwomba Mungu, nimefunga milango na madirisha, nitayaacha wazi. Kila mmoja atajivunia na alichopewa. Pale kuna watu wanaambatana na wewe, kuna watu wanakutenga kwa sababu sio huduma yao. Hata Yesu wakati wa kukamatwa wanafunzi walijitenga, sio mzigo wao ule, sio nafasi yao. Hawawezi kubeba kile Yesu anakibeba, hawawezi. Nikukumbushe mama, kaka, dada, kijana, mzee, mtu ambaye umebeba nafasi yako fulani, vita yako ni kali, lakini jitie moyo, usisahau kumtafuta Mungu aliyekupa huduma. Biblia inasema kuna wakati Yeremia alichoka akakata tamaa. Yesu akamtokea akamwambia, niite Yeremia nami nitakuonyesha mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona tokea zamani. Lakini ukumbuke kwamba Yeremia alikuwa amekwisha kaa kwenye kisima na jela kwa muda mrefu, amekata tamaa. Una huduma mama, una huduma kaka, baba, dada, wewe ni mtoaji, umepigwa vita mahali pa kutoa kwako, umekata tamaa. Kuna muda umesikia uliyempelekea alivitupa vitu vyako badala ya kuvitumia, umekata tamaa. Kuna muda umeona huduma yako haishangiliwi, kila unavyofanya watu wanaondoka, hauoni mtu anayekusupport kwenye jambo ambalo unalifanya, umekata tamaa. Na kila ukimuuliza Mungu hana majibu na wewe. Umejaribu kukaa na baadhi ya wapendwa na watu mbalimbali, lakini wenyewe hawana mzigo na wewe. Kuna muda unaweza ukamshikisha hata mtu ukamwambia naomba uniombee sana, hata haombi kabisa, maana mzigo sio wake, hawezi. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi kesheni, akiingia pembeni kusali, akirudi anakuta wamelala. Hawana mzigo, sio wao, sio jambo lao, sio kitu chao, wana namna wanaishi kwenye mfumo usio sawa. Kanisa la Mungu, huu ni wakati wa kusimama, wakati wa kwenda mbele, wakati wa kumtafuta Kristo. Kila mmoja anatakiwa kuonyesha rangi yake, asili yake, nguvu yake na uwezo wake. Vyovyote itakavyokuwa, kubali tu umekubali kuwa mtumishi wa Mungu. Na kama umekubali kuwa mtumishi wa Mungu, basi simama mahali pa utumishi wa Mungu. Mimi nabisema siku zote, mimi sitakutia moyo, nitakwambia ukweli. Kwa sababu maisha yangu yanataka ujue ukweli ili uishi. Kuna mahali sitakufariji kabisa, nitakwambia kweli ili ujue kwamba ni namna gani unatakiwa kwenda. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi sio kwa kuwaficha. Alikuwa akiliambia taifa sio kwa kulificha. Alikuwa akiliambia mambo yanaendelea. Anasema nyie sio uzao wa Adamu, sio uzao wa Ibrahimu, nyie ni uzao wa nyoka. Alisema live. Na ni kweli kwamba ili kudhihirisha ni uzao wa nyoka, watu wanainua mawe ili wampige. Wanaonyesha ni kweli anachokisema. Nafsini mwako kuna mengi yamekuja, mengi sana. Biblia inasema baada ya Yesu kuzidi kupata nguvu na sifa, wa kanisa likasimama likakaa pembeni kujadili ni kwa namna gani watamuondoa. Wakawa wakijaribu kutafuta njia na sababu mbalimbali za kumuua. Wakawa wakifanya vikao mbalimbali, makuhani, mafarisayo, masadukayo na watu mbalimbali, maana wamegundua jamaa anazidi kuvuta watu, anapoteza ubora. Walikuwa wakiliangalia kanisa limebadilika kuwa soko, hakuna anayekemea na wanasali humo. Wanaona maovu yanayofanyika, hawataki kusema maana hawana mzigo. Siku Yesu amezibinua meza, walimsagia meno. Nikwambie kitu, kuna namna unatakiwa uishi kwa kumwangalia Mungu. Na kama kuna namna unasimama kupitia mtu, huduma yako ni mbovu, bado haijakaa sawa. Kwa sababu yule anayekusimamia akifa hauwezi kuendelea mbele tena. Na ndio maana Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu na kumfanya kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Kuna namna tunatakiwa tupate maongozo sawa, lakini kuna namna tunatakiwa tujue namna ya kujisimamia kupitia Kristo aliye hai.
Ili tunapoendelea mbele tujue msingi wa vile ambavyo vimetubeba nafasini mwetu. Hiyo ndio neema ya Mungu. Ndio maana nataka nikueleze leo habari hii. Biblia inasema Mungu akawachukua wana wa Israeli akawapeleka taifa la ugeni, yani taifa la Misri. Akawaacha kwa muda wa miaka 430 huko bila kuwatazama. Nao wakafanya ibada za sanamu na kujifunza tamaduni za Kimisri. Lakini ikafika wakati wa kuwatoa ili aone namna watakavyosimama. Asili ya Mungu haibadiliki. Maana aliyeliinua taifa la Misri ni Mwisraeli aliyetoka nje ya nafasi yao, tofauti na wao. Ndio aliyoonyesha utambulisho, ukuu na uwezo wa Mungu aliye hai. Kama angekuwa legevu asingefanya yale. Kupindua utaratibu uliokuta mbele za watu ni kazi, kwa sababu kila mmoja amebeba taratibu ambayo anaijua mwenyewe. Kuyabadili mawazo ya mwanadamu ni kazi ngumu. Kuna wakati itakugharimu mpaka damu, sio rahisi. Kwa hiyo ukiingia, mafunzo hayahitaji nafasi ya kubembeleza, yanahitaji kusimama sawa. Na wewe unaibeba huduma, ujue popote, lolote na chochote utasimama mahali popote, bila kuangalia sababu ni katikati ya miungu au ni katikati ya Mungu, utafanya. Maana ndivyo ilivyo. Hakuna huduma inazaliwa bila adui, haipo. Huduma yoyote inazaliwa na adui. Ndio maana alikuwepo Elia, alikuwepo Yezebeli aliyekuwa anampinga Elia usiku na mchana akitafuta roho yake. Pamoja kwamba wale watu walitakiwa kumuona Mungu kupitia Elia, lakini katikati pana pingamizi zilizoinuka. Unadhani kwamba Elia angeshindwa kumtumikia Mungu kwa sababu Yezebeli yupo? Na ni kweli kwamba angemwendea Mungu akasema pana adui katikati. Alienda, kuna wakati alikata tamaa. Elia alienda akamwambia Mungu, amewaua manabii wote wangu, wamewachukua manabii wote, wamewachinja. Mungu anamwambia nini? Wamebakia watu 70 wasioinama kwa Yezebeli. Yeye alijua hakuna hata mmoja, wameuawa wote. Mungu anamwambia kuna watu 70 kule nimejisazia, nimeacha watu 70 kwenye taifa lile. Usiiname moyo Elia, rudi tena. Kuna vitu vinabeba mzigo wa huduma ulio nayo. Wakati mwingine ni njaa, ni dhiki, ni utafutaji, ni uchumi. Kuna sehemu unasema au nimwache tu Mungu nijaribu kutafuta fedha. Kuna mtu anasema lakini maisha ya haya mbona kama yananichosha. Kila ukifanya unaona hauwezi kuendelea mbele. Kunaweza Mungu hana majibu na wewe. Wala Mungu hakujibu kabisa. Na nikwambie kitu, huyo ndio Mungu. Mungu hajibu tu kwa kila swali unayomuuliza. Majibu mengine anajua utayapata wakati ukifika. Yaani kadiri unavyotembea unakutana na jibu lako sawa sawa na namna ambavyo unajiuliza. Huyo ndio Mungu. Kwa hiyo wakati hawezi kusema kabisa, ananyamaza, akijua hawezi kukujibu maana jibu lako unalo mwenyewe kwenye nafasi yako. Watu walienda mbele wakijaribu kumuuliza Yesu mambo mengi. Na unaona aliyebeba huduma ni wewe. Wewe ndio umebeba mzigo. Kuna wakati unatamani kunyamaza lakini hauwezi, maana yuko Mungu ndani yako anayekulazimisha kufanya kinachostahili. Kanisa la Bwana, wakati huu ni wakati mgumu sana, ni ukweli kwamba vita iliyopo ni kali kuliko unavyojua. Na Biblia imesema watazaliwa wengi, hata Makristo wengi wataongezeka, lakini sio wenye kweli. Ndio maana kuna mahali utafika, utaabudu, mtapeana tu amna Wakristo tunaenda mbinguni na nini, lakini sikufichi, kazi ya kwenda mbinguni ni ngumu. Kuna watu walijaribu kumuuliza Yesu maswali, yani alikuwa ni Filipo nafikiri. Akasema hivi, Yesu, wanaoenda mbinguni ni wengi ama ni wachache? Nataka kujua. Akasema jitahidi sana kuingia kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi watajaribu na hawataweza. Lakini njia iendayo katika maharibifu ni pana na waendao ni wengi. Kwa sababu ni kweli, hata wewe ulikwisha jaribu kufanya utumishi, unaona ulivyo. Kuna namna unaweza ukapoteza kila kitu kwa sababu ya utumishi. Kuna namna unaweza ukajikuta umebaki mwenyewe tu. Hivi unafahamu kama mke wa Paulo alifariki, eh? Alifariki kabla hata Paulo hajaingia kwenye huduma kabisa. Paulo alioa kihistoria na alikuwa na mke kwenye mfumo wake. Yule baba alikaza mwendo bila kuangalia nani anasema nini. Ndio aliyefanya kazi ya kuzitindua meza kwenye maisha ya mataifa. Alipita kwenye maeneo mengi sana, Timotheo, sijui huko kwa Wagalatia, kwa Waefeso, ametembea Paulo kule. Alikuta miungu imesimamishwa, alikuwa anaivunja. Watu wanainuka wanafanya mashindano naye. Kuna siku alisababisha gumzo mjini, mpaka wapakaliki, mpaka mabomu. Ni mtu mmoja. Kuibadili akili ya watu ni kazi. Kubadili fikra za watu ni kazi. Wale watu walikuwa wakiuza visanamu vidogo vidogo ambavyo waliamini ni Mungu. Walikuwa wakijipatia fedha na utajiri kupitia vile visanamu vidogo vidogo ambavyo walikuwa wakivivaa wale watu. Hata sasa hivi niliona kuna picha nyingi za misalaba mbalimbali ambazo nafikiri zinatengenezwa kinamna yake. Unaelewa? Akaja akasema Mungu hapatikani kwenye sanamu, anapatikana kwa kuitwa, na alishafanya miujiza kama miwili mitatu mikubwa pale. Watu wakajikuta wanamfuata, wakaacha kununua vile visanamu. Unajua uchumi wa jamaa ukashuka, akainua gumzo. Kuna watu wamebeba nguvu duniani.
Yaani ukimwangalia sio rais, sio waziri, sio mbunge, lakini ana sauti. Anachokisema ndio kinachofuatwa. Watu wote wako kwenye mkono wake, anaweza kuwaamuru wanavyotaka na wakatenda. Wameumbwa na akili kubwa ya kutawala ulimwengu, wanaweza kufanya kila kitu sawa sawa. Lakini mtumishi wa Mungu unaweza kwenda mbele? Maana naona hata umekata tamaa na umeshampelekea Mungu sababu, unajua mimi kwa sababu ya uchumi huu siwezi kuendelea kukutumikia sana Baba, maana kuna wakati inabidi nikatafute fedha, kuna wakati nashindwa kabisa. Ni kweli wewe ni muombaji. Muombaji chakula chake ni maombi. Unamaliza siku nzima hujaomba, wewe sio muombaji bado. Muombaji asili yake ni maombi, ndio chakula chake anachokipenda kuliko kitu kingine. Sasa kama hauombi siku nzima, wewe ni muombaji kweli? Kuna mahali umedhibitiwa, maana yake hauwezi kuendelea mbele. Kuna watu wanahitaji sauti, yaani Mungu anahitaji sauti yako aponye watu, na wewe umenyamaza kimya kwa sababu wamekudhibiti wewe. Ni kweli kuna mambo natamani lakini huyaoni, na umemwendea Mungu ukisema sababu nyingi kwamba kwa sababu ya hili Baba sitaweza kufanya. Ni kweli kuna muda unachoka sana. Danieli alipewa uwaziri, lakini alikuwa mwombaji, akaomba mara tatu, akatelekeza uwaziri, akashika maombi. Baba wa watu alijua huduma na maisha yanakwenda kwa sababu ya huduma aliyobeba ndani. Kwa hiyo hakuangalia waziri aliyopewa, aliangalia huduma aliyotwikwa ndani, na alifanya wale watu wakasema, tusipopata sababu kwa Mungu wake huyu hatumuwezi, atatushinda. Kuna watu wanataka kutafuta sababu kupitia maisha ulionayo. Sijui kama unanielewa. Na ujue unatembea na adui yuko karibu na mfuko wako. Ukiona kuna wakati shetani ametokea kukujaribu, manake wewe tayari unaanza kuonekana kwenye viwango vya watu walio rohoni. Maana shetani haendi kwa kila mtu, sio sawa. Anaenda kwa watu wanaoshindikana, watu ambao wamebobea kwenye nafasi fulani. Hao ndio wanaenda kuwaangalia wana kitu gani wamefanya. Kwenye ulimwengu leo tunaonekana, kila mtu anaonekana hapa. Ukikaa kwenye haki unaonekana, hata kama utajificha vipi lazima uonekane. Na dunia itakutafuta, na ulimwengu wa roho, roho zote zitakuona, maana umeibeba haki kweli. Na ukiwa mjanja mjanja kama ilivyo, wala watu hawasumbuki na wewe, maana wanajua wewe ni wao. Ndivyo ilivyo. Asili ya vitu hivi ni vigumu. Kanisa la Mungu, wewe ni mama, vita yako ni mume wako. Mungu alikutwika huduma, lakini umeolewa na mume aliyekuoa hataki kabisa umtumikie Mungu. Vita yako iko hapo. Nilisema wiki fulani nilikuwa nampenda sana yule mdada wa Nigeria, alifariki na mume wake alipigwa mpaka akafa. Nafikiri kuna watu wanamjua yule, aliimba na yule mkaka Ekwueme, nafikiri unamfahamu yule mdada. Yule mdada anajua kuimba na alipewa nguvu aimbe na aliimba, yaani muda aliopewa wa kufanya huduma alifanya. Sijui ilikuwaje, lakini nafikiri ni kwa neema ya Mungu. Ni kweli mimi kwenye masikio yangu tokea nianze kusikia waimbaji, yule alinigusa. Yaani kuna mtu anafanya kitu unasikia anafanya kitu mbele za Mungu. Na ni kweli kwamba ukijikita na Mungu, Mungu anakupa vilivyo vyake. Ukijikita na watu unapewa vya watu. Kwa hiyo utajikuta unadili na watu usiku na mchana, wewe unapambana na watu tu. Lakini ukijikita na Mungu unapewa vya Mungu, na Mungu anakufanya kuwa wa kwake. Anakutengenezea hata ukiingia kwenye mahubiri yako watu wanasikia kuna kitu kipya, wanasikia. Wanaona kuna uamsho unaingia ndani, kuna jambo linaingia katikati yao ili iwe sawa. Kanisa la Bwana, umekwama wapi wewe? Mwombaji, unaomba kwa siku mara moja, tena kwa dakika 2 ama 3 unalala. Wewe sio mwombaji bado. Bado sio mwombaji. Mtoaji hachoki na haachi kutoa. Mtoaji hatoi mara moja tu. Mtoaji anatoa. Anatoa, na kawaida Mungu hamfanyi aishiwe. Maana mtoaji ni kama mrija, kama chemchemu. Yaani vinaisha vinakuja, vinaisha vinakuja. Na huwa hafilisiki. Hakuna mtoaji yeyote mwenye asili alishawahi kufilisika, hayupo. Shida ni kwamba wewe una vita, vita iliyokupamba imekufanya unyong'onyee, umewaachia wengine ukisema Bwana, kwa sababu kanisa ndio linalonipinga, sitafanya tena mimi mdhambi. Sasa utakutana na Mungu aliyekupa huduma ya kutoa, hautamjibu swali. Atakwambia nilikupa mimi. Na mtoaji ili vije lazima atoe, ndio asili mtoaji. Na ukiona mtoaji hatoi, maana yake lazima kuna mahali Mungu amkwamishe ili atoe. Ndio kawaida. Yaani mtoaji wa mpaka anakufa ni mtoaji tu. Na ndio maana ukiiga unaumia. Kwa sababu kuna namna unaona kabisa, hii sio ya kwangu, sio sehemu yangu. Na ndio maana tunatamani kuiona nafasi ya huduma yako ikipamba moto mahali pako. Kuna wengine walikutengenezea njama tu katika nafasi ya huduma yako ili ufike sehemu ushindwe. Umekwama mahali fulani. Huduma yako ni ngumu. Ni kweli kwamba kuna nafasi unaona haiwezekani.
Lakini jitahidi kujipa moyo. Mrudie Mungu alikupa huduma. Mwambie Mungu ulinipa uimbaji, lakini ni kweli mimi natamani kukuimbia, ila huwa vinaniuma watu wakinisema. Sasa nataka nisiumie, nitengeneze, nikafanye huduma yako na sio kusikiliza watu. Kanisa, tunaelewana? Tunaelewana vizuri eh? Mimi nilisema mimi hizi kesi za kuletea sijui fulani amekusema umbea, mimi acha tu usiniambie. Maana kuna wakati mwingine naona kama unanichosha, kwa sababu mambo ya kusemana duniani yapo tu. Yapo. Kama Yesu alisemwa, alipigwa, we nani usiseme? Zoea tu. Wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, acha yaende. Jitahidi kusimama mahali pa nafasi yako. Huwezi kuilinda heshima yako eti kwa sababu hutaki watu wakuseme. Heshima hailindwi kwa kusemwa wala kwa kunenwa. Mtu anayejua heshima yake huisaka heshima yake bila kuangalia mwingine, na ndivyo ilivyo. Asili ya nafasi yako ni kuendelea mbele. Kuna muda unakutana na vita inakushinda, unapiga na vita inakushinda. Unaelewa eh? Kuna mtu ni mwombaji, kila anapoingia au kila anapojaribu kwenda, Mungu hajampa nyumba, ni mpangaji. Kila unapofika kupanga pana madhabahu. Na madhabahu ni kubwa na lazima waanze na wewe. Unasema nimechoka mimi. Kila mtaa unaohamia ni mgumu. Advertise siku tu ulihamia, unasikia watu wanavyotembea juu ya bati lako ti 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 mpaka mwisho wanaruka. Wamefanya kanyumba kako kwa kama kakuchezea. Wanataka uamke, maana wewe ni muombaji. Asili ni uombaji. Kila unapojaribu kufanya unaona haiwezekani. Inuka, muombaji halali, wapendwa wangu. Muombaji halali, halali. Una kitu unatakiwa kufanya mbele za Mungu. Kila huduma ambayo Mungu ameitia ndani atakuhukumu kwa hiyo namna ambavyo imefanya kazi, kwa sababu miiba sio sehemu ya kuzuia huduma ya Mungu. Na ndio maana kwa asili watu wote ambao walipewa huduma kubwa walikaa katikati ya vita kali ili kuona huduma yao ikichipuka na kukua mbele. Tulishazungumza sana kwa asili ya nafasi ya maisha ya kiroho, lazima upige hatua, na hatua hailetwi kwa udhaifu unaochukua kupitia kile ambacho Mungu amekutwika. Ukiwa dhaifu tu huwezi kuendelea, huwezi, maana huwezi kupambana na hao adui ambao tayari wapo, na ili uonekane lazima uwashinde kwa 100%. Kanisa tuko eh? Kuna mtu anakuchokonoa tu, anakutafuta tu, mara kakusema, mara kakufanya nini, mara kakufanya nini, mara kakupiga, mara kakufanyia hivi, mara kakufanyia hivi. Unajua kuna mahali unasema Biblia imeandikwa tusiwe wapole sana, lakini tuwe na kiasi. Huyu inabidi nimvupe, nisimwache sana, kwa sababu nikizidi kukaa naye hapa ataniozoea, sio sawa. Lakini ukirudi nyuma, Biblia bado inatusema kwenye habari ya nafasi ya asili ya kweli kwenye maisha ya kiroho ambayo kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa ajue. Kila mmoja anatakiwa awaje. Mungu ni pendo, si ndio maana yake? Na kila ampendaye Mungu lazima awe kama yeye. Kuna mahali unaona Paulo alipigwa akarudishia. Alikuwa na kiasi baba wa watu, si ndivyo eh? Kuna mahali unaona Petro alishikwa akateswa akadhulumiwa akafanyiwa ziaka akarudishia. Wewe unarudishia, si ndivyo eh? Unasema tuwe na kiasi. Lakini Biblia haikutaki uwe hivyo. Maana ukifanya kama alivyofanya yeye, na wewe ni mbaya kama yeye, ndio asili yake. Asili ya uovu ni uovu na asili ya wema ni wema. Wanasema hata siku moja hauwezi ukakuta papai kwenye mlimao, hata siku moja. Hata ujaribu kuwa mwanasayansi kutengeneza hiyo kitu haitatokea. Asili ya kitu inatoa asili yake, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tukikutibua hapa tutajua wewe ni nani. Tukikutibua tutajua wewe ni nani. Kama kweli wewe ni mpole, tukikutibua utazidi kuwa mpole sana. Ila kama unaigiza utainuka. Na hiyo ndio asili ya nafasi. Ndio maana kuna wakati unaweza ukasema huduma yangu imebebwa na jambo fulani, lakini kumbe kuna kitu Mungu anatamani kukiona kupitia nafasi yako. Kanisa la Bwana, kuna namna Mungu anataka akuinue kupita hapo ulipo. Vita ni sehemu nafasi ya hatua yako kuendelea mbele. Usije kuchagua mahali pa kumtukuza Mungu, usije kuchagua. Inuka mahali pa nafasi. Ni kweli madhabahu ni nyingi, vita ni kali, na watu wanaandaa kila namna yao. Tunasikia watu wanakuja kwa staili mbalimbali, kila wanakuja na namna yao. Jikite kumtafuta Mungu kweli utamuona. Jikite, zama. Zama. Niliitwa kwenye huduma moja ya wapendwa, ni watu waliokaa kwenye kanisa zaidi ya miaka 30 na mpaka 40. Nikamwambia ni huduma, walikutana na changamoto tu kubwa za mazingira ya kulogwa. Tukajaribu kwa tunaongea, wakasema hiki ili tukio nikishapona nitajaribu kurudisha sawa sawa na jinsi ambavyo alinitenda. Nikamwambia usije kusubutu kufanya hivi, kwa sababu Mungu anayekuponya anakuponya kwa rehema na huruma.
sio kwa sababu umestahili. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hii ni neema ya Mungu. Usirudishe kisasi, kuwa mwenye upole na upendo, hata kama unamjua, acha aende. Nikamwambia kuna wakati Mungu anataka kufunulie tu uwepo wake na neema yake. Umekaa mahali hapo kwa miaka ila haumjui Mungu japo unasali. Na huu ni ukweli. Na Wakristo wengi tunalisi, si sawa? Tunalisi imani. Yaani kuna namna tunalisi. Alizaliwa babu, akakaa hapo, akafia hapo. Sala zetu ni zile zile, huduma zetu ni zile zile, maisha yetu ni yale yale. Mimi nilisema mwombaji yoyote, leo namzungumzia sana mwombaji, ni mtu ambaye ana hisia za yeye na Mungu. Ukiona mwombaji anarudia rudia maneno mengi, kila huduma yake anabeba yale yale, huyu kuna shida katikati yake. Maana mwombaji ni matukio yanayokubeba wewe na Mungu wako. Kwa hiyo kila unapoingia kwenye huduma wewe ni mpya. Una jambo la kuzungumza na Mungu, sio lile lile. Una namna unaweza ukaishi huduma mpya ndani yako kila wakati. Ndio maana kuna muda unaweza ukamsikiliza mtu ukapenda anavyoomba, ila ana mzigo, na kesho ukimsikia hausikii alivyo, kama alivyoomba jana harudi. Anaomba kitu tofauti na kile ulichokiomba. Alafu wewe ndio unaombaga vile vile, kama shida yako ni hiyo, mpaka watu wanajiuliza huyu jamaa shida yake ni hii moja. Maana hisia za maombi zinakupeleka kufanya jambo tofauti na uliloliona. Na ni kweli lazima ubebe hisia halisi za Mungu, uishi na Kristo katika mambo ambayo yanakupasa wewe ndani yake. Inuka mahali uliko, naenda ukamwambia Mungu, nilikukosea sana, maana nilipigwa vita kwenye huduma yangu nikaacha. Nilitelekeza huduma kwa sababu ya vita ambayo iliambatana na mimi. Kuna wakati adui amekugonga tu kwenye uchumi, kakupiga tu hapo. Kila ukijaribu kutafuta haupati. Wamekuja watu wengi kukushauri, bado haupati. Ukaona hapa dawa ni Yesu kidogo na kazi sana. Unaelewa sijui vizuri? Yaani kuna namna umekuwa na hofu. Tunaelewana eh? Nilifundisha ile siku kwamba kadiri ukiingia kwenye wokovu unasema Yesu anaweza yote. Kadiri unavyokaa kwenye wokovu unaamini kabisa Yesu kuna vingine hawezi, utainuka mwenyewe kufanya. Unaelewa? Na hiki ndio kitu ambacho kinawapata Wakristo wengi. Unaelewa sijui? Ili jambo lipo kwa Wakristo wengi, ni ukweli kabisa. Kanisa tuko pamoja. Na nakupa mifano tu. Nilikutana na wapendwa wawili waliokuwa wametalakiana kwenye mifumo ya kawaida. Tukawa tunakaa kwa ajili ya kuwashauri. Huyu kaka ananiambia Mungu alinionyesha huyu mwanamke, yaani siku zake za nyuma, wamekaa kwenye miaka 3 tu kwenye ndoa, wakashindwa na tabia, kwa hiyo wakaachana. Sasa kwenye nafasi kuna namna watu wanatamani watu warudiane. Unajua kuna sio kila watu wanakupenda, wanakutakia mabaya. Wako watu wanakupenda, kwa hiyo wanatamani kukuona unakaa, lakini wako wabaya pia ambao hawataki urudiane na kile kitu. Mwanamke akiulizwa anaambiwa na yeye, hata mimi Mungu alinionyesha huyu ni mume wangu. Mimi nikawauliza swali, sasa kama ninyi ni watu ambao mlikutana kwa nia moja na upendo mmoja, kwa nini mmefarakana? Nikamwambia, au mlimwachia shetani mlango katikati akaingia akawafarakanisha? Ama sio kweli kwamba maono yenu ama ndoto zenu ama tafakari zenu zilikuwa sawasawa katika kuoana, ama tu mlitamaniana? Unajua ukija hapa swali moja la mchungaji analokuuliza anasema utampenda katika shida na raha, tabu na mateso, huzuni na furaha. Haya ni maswali ambayo tunaulizwa siku zote na bila kujua tunasema ndiyo itakuwa. Hivi unaelewa unafanya dhambi mbili eh? Yaani namna ulikubali ni dhambi na ukiachana ni dhambi nyingine. Kuna makosa mawili umefanya. Maana ulikuwa unamdanganya Mungu au unamjaribu uone atakufanya nini. Chochote kitakachotokea tunakwambia katika shida na raha, huzuni na mateso, tabu na huzuni, kwenye mvua na masika, ndio. Kumbe hakuna kitakachowatenganisha. Na mwishoni pastor au mchungaji anasemaje? Alichokiunganisha Bwana mwanadamu asifanyeje? Kesi imeisha. Sasa kuna watu wanakosana, wanasema tunataka barua kutoka kwa mchungaji, andika ili tukaachane mahakamani. Hakuna mchungaji mjinga atakayekubali kuandika barua. Hayuko hata mmoja, hayuko duniani, hayuko. Kwa hata waambia tu hamna, pataneni na nini au malizaneni wenyewe. Yaani hawezi kuhusika kwenye mada hii, hawezi. Yeye mwenyewe alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu anajua kabisa hii kauli anaifahamu. Yeye ni nani? Yeye ni nani awatenganishe? Pengine ni kweli kwamba tamaa ziliwapeleka pamoja, lakini haikuwa kusudi katikati yenu. Sasa kwa sababu ni tamaa, basi inabidi mvumiliane tu muishi kwa nafasi hiyo. Na ni ukweli kwamba kuna vitu vinatokea kwenye maisha, ndio maana tunawaambia wadada ama wakaka, tulia, subiri. Neema ya Mungu ipo.
Mungu hawezi kukunyima mtu, alikuandaa, anajua wewe ni muolewaji, lazima uolewe tu. Kweli madansa wapo, watu mbalimbali wapo, na kuna wakaka wapo, kuna namna mahandsome wanapita kila mmoja, lakini ujue sio kila kizuri ni chako. Acha vingine vipite, maana vinapita tu kama njia. Cha kwako kipo na ni kimoja tu. Ukifanya haraka utapotea. Ushirikishe Mungu mahali pa nafasi ya mambo ambayo tayari yapo kwenye nafasi yako. Kanisa, tunaelewana? Unachagua mahali pa kumwabudu Mungu, si ndivyo? Ni mahali gani sahihi pa kumwabudu Mungu ama kumtukuza Mungu? Mahali pa vita yako, mahali pa huduma yako, huduma ambayo Mungu alikutwisha ndani, ndio kitu ambacho Mungu anataka kukiona kinaendelea. Mimi nakutia moyo, si sawa? Nakwambia ukweli, si sawa? Si unataka kwenda mbinguni? Ule mji umetengenezwa kwa lulu ya gharama sana, na wanaoingia kule ni watakatifu tu. Hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia mbinguni. Ni kauli ya Mungu, ni kauli, na amemaliza. Chochote kilicho kinyonge hakitaingia kabisa katika ufalme wa Mungu. Na ili ukifahamu kitu chochote kinyonge, lazima ukijaribu. Kwa hiyo kwa asili huduma inabeba jaribu ndani yake, ambayo itakufanya wewe uishi kwa usawa kwenye kile unachokitafuta. Tuko pamoja eh? Kuna jambo naliona ndani yako, kuna kitu unakisikia, hata wewe ulimpelekea Mungu sababu, si ndivyo? Kwa nini wananipiga vita Baba? Basi nataka kuhama. Mungu, mimi nitasimamaje? Mungu ajibu kabisa maswali ya namna hii. Ajibu. Na nielewa vizuri. Yaani kuna kitu Mungu anataka ufanye kama kanisa la Mungu. Kuna namna anataka kuone mahali pa nafasi yako. Tunaelewana? Usilale, inuka umuombe Mungu. Ifanye huduma yako ichipuke, ifanye huduma yako ikue, ifanye huduma yako ipendeze, ifanye huduma yako iishi. Haitaishi bila neema ya Mungu, haitaisha. Haitafanya kazi kama hakuna uwezo wa Mungu ndani. Na ukiona vita yako inazidi kuwa kubwa, maana yake Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana yake. Ndio maana unaona kuna kitu kinaingia katikati kwenye mfumo wako. Yusufu akawafuata ndugu zake, akamwambia, nimeona ndoto. Nimeona ndoto, jua na mwezi, yani hivi vyote vimekuja vikaniinamia. Vikainama. Baba yake akamwambia mzee Yakobo, usije ukasema tena hivi. Unamaanisha kwamba mimi na mama yako na ndugu zako wote tutakuja tukuinamia wewe? Usije kuthubutu kusema tena neno hilo. Akalala usiku akaona tena kwamba kuna masuke saba, yani kuna masuke yamekuja katikati ya suke lake yakainama kwenye suke lake. Akawaambia tena, wakakasirika. Wakaanza kufanya njama ili wamuue. Unajua njama ndio ilimfanya Yusufu atoke pale aingie taifa la Misri. Na ile njama ni hatua. Mungu anajua katika wazo baya kuna jema. Ndio maana usimwambie Mungu kitu ambacho kinakupata kwa sababu ya kushindwa kufanya kitu. Sio sawa. Ni kweli kwamba pamechipuka mabaya mengi kuliko namna ilivyo. Na kuna muda nikuambia kabisa ukweli, kuna muda Mungu anampa adui yako nguvu, anamfanya achipuke kuliko ulivyo wewe. Lakini hata kuwa zaidi ya uwezo ulio nao wewe, maana hata siku moja hatakushinda. Ila ukilegea moyo imeisha. Ndio maana kila mtu ana huduma yake. Kuna wakati mwingine unaweza ukanishirikisha mimi ule mzigo nisiubebe, maana mzigo ule sio wangu. Unaelewa? Mimi nikaja hapa nikasema simple tu, rahisi rahisi, nikatoka. Wewe ukabaki unaomba zako, maana una mzigo. Lile jambo ni la kwako katika mzigo wako. Na ni ukweli kwamba mwenye mzigo ndiye anayebeba huduma, kwa sababu yeye ndio mwenye kuona kile ambacho kinaendelea kwenye nafasi yake. Kanisa la Mungu linahitaji kuwa macho wakati wote, na mtu wa Mungu anahitaji kusimama wakati wote bila kumkosea Mungu. Ndio maana kihistoria hakuna mtu aliyepita mbele za Mungu kwa sheria ya Kristo kabisa aliye hai akafanya kinyume na Kristo, hayupo. Wewe tu ndio tunakushangaa, wewe ni wa wapi? Maana ni mzee wa visasi, ni mzee wa uadui. Mtu akikupiga jino unamvunja taya. Kwenye mazingira yako umekuwa mtu ambaye huwezi kusamehe. Lakini Stefano aliinama akasema, namuona Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Mwisho akasema, uwasamehe maana hawajui wanalolitenda. Na mavazi yake yalikuwa yameshikwa na Paulo mtumishi wa Mungu wakati huo. Kama angeachia kisasi, Paulo asingemtumikia Mungu milele. Ila alisema neno moja tu, uwasamehe maana hawajui wanalolitenda. Aliyebeba mavazi ndio anabeba huduma yake. Huyu ndio aliyekuja naye akateseka mpaka anakuja kuchinjwa kwenye mazingira yale yale. Unaona nini katikati? Kwamba kuna wakati huduma inapeana na huduma nyingine. Na tayari kuna namna, nilishafundisha masomo mengi hata ya laana. Laana ni cheni, ni mzunguko wa mnyororo. Na mwisho wa siku kila aliyelaani atalaaniwa.
Ndio maana yake. Kwa hiyo kuna wakati usipate nguvu ya kufanya kitu kibaya kwa sababu tu kuna namna umeumizwa kwenye huduma uliyoibeba. Lazima ufahamu Mungu anataka nini katikati yako. Kanisa, huko pamoja na mimi eh? Kuna kitu unakisikia ndani kinaishi. Inua moyo wako, nenda mbele za Bwana. Na mbele za Bwana hatuna ujanja ujanja. Usije kufanya ujanja ujanja mbele za Mungu. Unanielewa vizuri? Yaani ukiwa mbele za Mungu straight unatakiwa unyooke. Usiwe na vile vikono. Hakuna kinyonge kitaingia mbele za Bwana, hakuna. Kwa hiyo ujanja ujanja wowote, mara kuna kanamna ulipiga rushwa. Ah, unajua mimi ni mnyonge baba, niliumbwa na udhaifu, mimi ni mwanadamu tu. Hiyo imekula kwako hiyo. Sio tena kwa Mungu, imekula kwako. Maana kwa kosa hilo hilo Adamu alikula kwa jasho, kwa kosa kama hili dogo ambalo wewe unaliona ni dogo machoni pako. Inuka. Leo nimekuja na habari hii ya huduma yako, na nitafanya maombi kwa ajili ya huduma yako tu. Unanielewa eh? Ndio kipengele ambacho nilikibakiza kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo naamini Mungu amempa huyu msiba aende huko ili mimi nikuhudumie leo. Sasa awe tuache na hayo mambo, lakini ni sawa, ni ukweli, ndivyo ilivyo. Unanielewa eh? Hata msiba ni huduma. Kwa hiyo ameenda kwenye huduma nyingine nami niko kwenye huduma nyingine. Lakini Mungu alisema, labda aliona hiki kitu kina msingi sana kwa nafasi yako. Na leo tutafanya maombi kwa habari ya nafasi ya jambo hili kuchipuka kwa huduma yako. Usichague mahali, inuka, nenda mbele. Umebeba huduma, fanya huduma yako sawa. Msikilize Mungu, maana kuna wakati mwanadamu hawezi kuendana na wewe. Ndio maana Yesu alijaribu, Yesu aliingia, lakini unaona alichomfanya, walimtoa. Maneno yakawa mengi sana. Alijaribu kusali mara moja tu, lakini ikawa vita. Yaani kila anayesikia anawashwa, anahisi.